Okay, yes, it is another time, another day, and it is another thing. It is not different thing, it is just the same thing, but it's just another content. So welcome back to ASAM Forex TZ or ASAM Forex Tanzania. Na as usual ni time nyingine ambayo tunaenda ku present the same idea ambayo ni what we call TRADER'S TALK. So it is TRADER'S TALK for the it's just the sixth session. Ni session ambayo inaweza kuwa ni ya sita sasa, ambayo ni ya sita actually, haiwezi kuwa ni ya sita ambayo tunaendelea ku drop zile contents ambazo ni kutoka kwa traders mbalimbali, ambapo yes, last time tulikuwa pia tunayo session na trader mmoja ambaye aliweza kuonyesha the way how market ameweza ku participate kwenye market na sasa yuko katika situation gani. Kwa kama bado huja watch ile session pia you can check it now. Now what you see here is ni homepage ya ASAM Forex ambako ni kwenye YouTube now. Hiyo ndo ni homepage kwenye YouTube ambapo utaweza kuwa na links kadhaa ambazo au na buttons kadhaa ambazo zinaweza kukudirect kwenye links mbalimbali, ambapo button ya kwanza ni kujiunga kwa LiteForex broker ambaye ni broker ambaye inaweza kusema the best ambaye yuko selected, na unakuwa recommended kwamba unaweza ukajoin kwa LiteForex broker kupitia hiyo button. Then the second button is to our trade Telegram channel, pia unaweza click hapo ikakudirect kule, na kuna button ya tatu ambayo ni kwa now it is what to call the analysis platform ambayo hii ni Trading View. Kwa wale ambao labda hawajafungua account kwenye Trading View, pia unaweza kujiunga kwenye Trading View kupitia link au kupitia button ambayo iko hapa. Lakini button nyingine inayofuata ni what to call the Instagram. Unaweza kuingia hapo afu then ukawa linked kwenye Instagram channel ukaifollow, manake account ya Instagram ya ASAM Forex TZ. Na sehemu ya mwisho pia, yes, well, those major links. Sehemu ya mwisho ni trading system, ambapo kuna system ambayo usually imekuwa ikitumika kama official trading system ya ASAM. So kupitia link hiyo pia unaweza kutazama video sasa ya kuweza kujua kwamba ni trading system gani ambayo inatumika kama official trading system ya ASAM, ukiachana na kwamba msingi mkubwa wa trading upo kwenye what we call the PSC, the arrow strategy. Hiyo ndio msingi mkubwa, lakini sometimes system inaweza kuwa ni useful kulingana na conditions za market. So the idea is Trading View, na leo tunataka tuonane na, I mean, it is not kuonana now, tunataka tuongee na traders from A Town. Those are the traders from Arusha. So from Arusha tumeweza kupata, I don't know it is a trading team au kitu gani, lakini actually we will talk with them kama tutapata time, kwa sababu sometimes traders may not have time, so we cannot talk. So tuone this we call, they are known as, let's see on Instagram. On Instagram they are known as Captain. It's known as Captain Market, Captain. Yes, Captain. We have this Captain Lisa, that's Women in Forex. I think they are working on the same company. We have this Captain Lisa, Woman in Forex. Ambapo Captain Market, I think in the company yenyewe, I don't know if it is a person or a company, lakini Captain Lisa is one among of, I think it may be a part, it is a member. Yes, look here, it is just a member, ni member wa Captain Markets. Kwa hiyo tunaweza kupita this one. Let us see this, kama tutaona the Captain. Oh, please connect to the internet. What then? I'm connected to the internet. I'm connected, but okay, no problem, no problem, no problem, no problem, no problem. Let's go with this. Go. Nilitaka tuone kuhusiana na Captain Markets. I need to give you an overview ya Captain Market kwamba inaweza kuwa ni nani. Tuone then Captain again. Tuone Captain. Naweza tukatumia tu hapa. Yes, this one Captain. Hatutaenda kule kwa what Captain Market says and other things, lakini main they are in Arusha. Unaweza ukaona this one, one of their post actually ilikuwa inaonyesha they are in Arusha. Yes, this one. Kwa wale ambao wanakuwa wanaijua A Town, probably they know this. Kwa wale traders ambao wako Arusha, maybe they know the place where Captain Market office is found.
Yes, ukiachana na hiyo, lakini pia it shows that it is a very big industry, eh? Kwa inaweza kuwa ni industry moja ambayo ni kubwa sana kwenye trading ambayo unaweza ukajifunza kitu kizuri. Kwa now if we are going to connect with those people, those Captain Market actually, yeah, I'm sure we'll learn a lot, kwa sababu pia if you check this utakuja kuona actually they are trading, they are sharing setups and other things, eh? And one of the magic things is this one. Oh, not this one. It's not this. Yes, this one. This is like magics actually. They had a balance of 3 USD and they turned into 60. It is 60 USD. This was equity and this was balance. Kwa dola 3 mpaka dola 60 actually it's not easy, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na dola 20 lakini then hawezi kuturn into 60 na nini, lakini actually inaonekana is like wako na strategy ambayo iko vizuri sana. So let us see those informations kutoka kwa captain. Anaweza akatuambia kwamba ni strategy gani maybe anatumia, lakini pia the issues on training. Sometimes kama mtu anakuwa na interest na hiki ambacho anakifanya, kama kuna training na vitu vingine. Kwa now let's connect to Captain Market, to Captain kupitia hizo contact ambazo ameweza I mean, ameweza kushare, I don't know, lakini ni contact ambazo tumezipata. It's not ameshare actually, ni contact ambazo tumeweza kuzipata wakati tukitaka kujua kwamba kwa namna gani tutamfikia captain. Kwa now we have those contacts there, tuone kama tutaweza kumpata. It is 689 then 02 then 6 then 753 753. Now let's connect it to captain. I don't know captain kama tampata. Wrong number. What this? Let me put it again. 0 nimekosea, 6 then 8 9 then 0 2 6 753. Nilikuwa nimekosea. So let's see this again. Yeah, let's connect it to Captain Markets. Captain Markets. Connecting, connecting, connect. Ah, yes, yeah, exactly.
Hello?
Salama.
Hello, habari? Salama.
Ndio za kwako.
Salama tu.
Ndio bwana Captain, eh? Ah, no, nauliza ni Captain.
Habari, sikusikii vizuri.
Okay, nasema wewe ni Captain, Captain Market. Actually, I don't know, Captain Market.
Ya,
Okay, sawa bwana, kwema?
wema kabisa.
Au kidogo unakuwa nipate vizuri nani sauti?
Samahani kidogo, simu yako ina upepo.
Kuna upepo?
Yaani sikusikii vizuri na kuna mikwaruzo ya upepo, sijui wangu hii au
Ah, okay, sawa. Yes, nafikiri lazima utapata kama mwangwi fulani.
ndio.
Nafikiri ni kutokana na ni kompyuta, natumia kompyuta kwa kulingana na connection ambayo nakuwa naitumia. Mara nyingi mtu anakuwa anasikia kama mwangwi au anafikiri kama nimeweka loud speaker.
Okay, maana ya mwangu alafu na upepo unakuwa mwingi.
Aha, I see. Ndio hivyo kidogo upepo hakuna, ni sehemu iko cool, lakini ni nafikiri kuna kuwaga na nature ya kama loudspeaker au mwangwi.
Ya, imekuwa hivyo, sio imebidi niweke loudspeaker na mimi concentrate sana, maana hata hivyo niko na drive. So inaleta shida kidogo. Ndiyo, karibu na kusikiliza. Hello? Hello?
Ndio anakusikia bosi.
Ndiyo, niambie.
Nasema unaongea na Mr. Asam.
Ndiyo.
Basically ni traders from Dodoma.
Ndiyo.
Ambapo tunafanya trading, tunafanya training ambazo yes we can have free training, lakini pia kuna zile paid pia, lakini kuna yes.
Kwa sababu kama noise pollution, sijui Napata shida sana alafu niko na
Okay, sawa. Kwa hiyo okay. Kidogo hapo inakuwa bado cha
kama ungeweza kunipigia kwa simu ya kawaida ningeshukuru, maanake kwa kweli napata kwa shida sana, inabidi niko naendesha sio pesa.
Okay, sawa.
Sawa sawa, basi
Basi ngoja, yes, ngoja tuone hapa namna ya kufanya.
ndio.
Au labda muda gani utakuwa umesettle?
Muda sio mrefu,
Ndio.
ya muda sio mrefu nitakuwa sio hapo ukinipigia kwenye baada ya saa moja, hata nipigia simu ambaye nasikia vizuri, kwa sio shida sana, nikiweza kupata. Lakini hapa nikiongea mwangu alafu pia na nasikia kama upepo sana,
Okay. Na inakuwa kama inakatakata pia.
ndio, na pia nakatakata. So kama ukiweza kunipigia kawaida itakuwa vizuri.
Haya, basi ngoja tuone kwanza namna ya kufanya hapa.
Sawa sawa,
Alafu na kucheki.
hakuna tatizo.
Haya, poa. Haya.
Hello, hello.
Halo, habari?
Bwana salama, kwema?
Wema, niambie.
Safi bwana, za muda.
Salama tu, sasa hivi nakusikia vizuri.
Yes, muda ule kidogo nilikuwa kama nilivyosema nilikuwa natumia kompyuta.
Okay,
Sasa kidogo connection yangu naona leo imefail bwana.
ndio.
Huwa inasikika vizuri lakini nafikiri leo kuna changamoto. Kwa nilikuwa nafanya trial hapa naona kweli haijakaa sawa sawa.
Okay, mambo ya mitandao sometimes upepo na nini na hali ya hewa inakuwa hivyo.
Lakini sasa hii ni ndani sio nje, lakini upepo ilikuwa ni era ambayo ilitokea, ilikuwa ina sound kama upepo.
Okay,
Lakini nikasema ngoja niachane nayo nitumie tu kwenye simu hivi, lakini the purpose sio hiyo tu, ni kwamba sisi tunachotaka tuweke awareness ya uhalisia wa market kwamba inakuwaje, ili na wenzetu wengine wajifunze pia.
Na hicho ndo cha muhimu, na kitu ambayo imekuwa changamoto sasa hivi kwenye forex kwa Tanzania kwamba kila anayeweka forex baada ya mwezi naye anataka kuwa mwalimu.
Ndio, ndio. Yes, ni kweli.
Naye ni mwalimu eh. Kwa hiyo after one month kila mtu ni mwalimu, wanafikiri labda akiona mtu labda unafundisha kitu anafikiri umeanza jana au umeanza juzi.
Yani, yes, yani
Hiyo pia ni changamoto kubwa sana kwenye soko la forex kwa Tanzania. So ndio maana watu wengi sana wanalishwa matango, wanakuwa wanaenda pasipo kutokana na kwamba kila anayefahamu forex mbele anataka kesho anakuwa yeye ni mwalimu tena anachukua pesa na nini.
yeah, yes,
Sasa ni blunder
bila kuwa na ile experience kwamba okay, hiki kitu nachokifundisha ukiingia kwenye market changamoto zinakuwa ziko wapi.
ya ni kweli.
Kwa hiyo ya
Zamani wewe ulitupataje? Mtu labda ulipata referral kwa mtu au ilikuwaje?
Contact yenu.
Ndio,
Nafikiri basically hii contact kuna kipindi cha mwaka 2018 19 I think, nadhani katika Instagram niliona, I don't know it was ni sponsored post, I don't know ni kitu gani, lakini kuna kitu niliona katika trading ambazo mnafanya.
ndio, ndio, ndio.
By the way, I was interested with that na nilikuta ilikuwa posted na Captain Lisa.
Ya Lisa pia ni mtu wetu kwenye timu.
Ehe, yes, ilikuwa posted na Captain Lisa. Ko nafikiri nilikuwa nimemDM nikauliza yes na trade labda training na vitu gani. Ilikuwa tu just ni kama story, akaniambia yes you are trading kama group na pia mnatumia strategy. Nafikiri basically niliuliza issue za Elliott Wave, akasema yes sometimes mna include. Kwa from there pale nikawa nafikiri naona baadhi ya post hadi kwenye nini Telegram yenu, nafikiri pia niko kuna Telegram fulani hivi pia niko kule.
Ya okay, ile ya project.
Yes, lakini the purpose actually mi huwa napenda tu kulearn actually kwa kila mtu, kwa kile anachokifanya huwa napenda kuobserve na nini, umeona.
Sawa
Lakini basically si tumestick kwenye kutrain na kutrade kupitia Elliott Wave.
sawa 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 sawa. Sasa Lisa sasa hivi anaumwa,
Ndio.
hayuko vizuri sana, ndio maana umeona amekuwa kimya muda mrefu kidogo.
Yes.
Ya mimi naitwa Captain CJ,
Captain CJ. Yes, huwa naona ile una share mara nyingi kule kwenye Telegram ni CJ, Captain CJ.
CJ. Yeah. Ndio sasa ya CJ kwa ndo mimi tuko na Lisa, alafu tuko na partner wetu mwingine huko Nairobi, Kenya.
Okay, sawa sawa.
Yeye anafanya kazi kwa broker, anafanya kazi FX Pesa.
Ah, okay.
So undercover fulani ambaye yeye ndo huwa anatupatia client wengi wa Kenya.
Ndio.
Sisi almost tumebase client wetu almost 60 to 70%
Ndio.
watu wa Kenya. So tunafanya management pia, tunafanya analysis, tunafundisha, tuna signal na signal zetu nyingi ni free.
Ndio.
Hatudili sana na gold na nini, kwa sababu tunafanya mambo
Yes.
ya investment za kuwasaidia watu. So kwenye kutoa hatumind sana mambo ya premium, lakini pia ikiwa haendi sawasawa, utaona tunaanzisha premium kwa sababu ya kuboost na kipato na nini.
Yes. Yeah. Ndio.
Ila pande tumeegemea kwenye soko la Kenya, kwa sababu haya anafanya kule kazi kwa broker, pia inakuwa rahisi kumshawishi na nini, tukapata pia na connection na nini na watu wakawa zaidi, so tegemea sana upande huo.
Okay, sawa sawa. Ndio. Ah, ndio. Okay, sawa. Kwa hiyo mna trade na broker wa Kenya kwa sababu Kenya wana broker na pia watatu mpaka sasa, eh?
Wana FX Pesa, wana huyo anaitwa Scope Market, alafu kuna, so mimi sana sana nimemtumia Scope pamoja na FX Pesa, ila sana sana FX Pesa.
Yes. FX Pesa.
Kwa sababu jamaa yuko kule kwa broker, ina maana tukipata client tukimfundisha na nini, akifungua account kule under partner, under jina la jamaa, kwa hiyo jamaa kule commission na nini na nini, kwa sababu anakuwa ameleta mtu kwenye kampuni
Yes. Yes, I know about IB au wengine wanaita affiliate program, ndio.
IP ya affiliate, kwaona yeye kule pia, kwa sababu kazi yake kule ni kutafuta wateja, ina maana na yeye kule analipwa privately kwenye mshahara wake, lakini yule mteja tunamfundisha, atasubscribe labda mafunzo, atasubscribe tools, baadaye labda ataona mambo hayaendi au yuko busy, atasubscribe nini, labda investment ya kuwa anatrediwa hivyo.
Okay. Ndio. Okay, sawa sawa.
Naenda pia hivyo na ndo tunapambana hivyo. Nashukuru tumefahamiana, labda tutafahamiana vizuri zaidi.
Okay, yeah. Na yes, kwenye ndio.
Kwa hiyo,
Na maanake basically nyie umesema client wengi ni Kenya, sio hivyo?
yeah, of course, and almost 70. Yaani Tanzania tuna watu wachache kama hata unajua Ulaya wa Tanzania sasa hivi wengi washapotea.
Yes.
Mpaka mtu aje kukuamini unaweza, yani inachukua muda,
Eh. Sawa.
kwa muda, na wengi wanapenda vya rahisi. So unaweza ukaambia mtu mimi yangu na provide kwa dola 70, hapo anaangalia kuna mtu kaambia 60 au dola 15, anakimbilia kule kwa dola 15, anatoa strategy za ajabu ambazo hazifai.
Eh, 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 yeah. Eh,
Umeona, baada ya siku mbili tatu mtu anachoma akaunti, anaanza kutafuta
eh. Sawa sawa. Na yes,
so kinachowasumbua matraders wengi wa Tanzania wa kwetu ni yani trust iko chini, alafu pia na si mawenge na nini.
ndio. Yes, watu wanataka kitu kiwe rahisi lakini ni reality kinahitaji struggle.
Mi namwambiaga mtu ukweli kwamba forex sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
Yeah, yeah, okay, kinahitaji effort,
Kuja for the first time umekuja kupoteza pesa na kujifunza kuwa mtu strong ambaye utapoteza pesa nyingi, sio kwamba utapoteza 50,000 na sio kwamba na eti next week unaanza kutrade hapo unapata pesa, umeona?
yeah,
Kwa sababu kuna vingi sana vya kusoma kwenye forex. Mimi nakumbuka nilianza forex Makerere University nikiwa Kampala
okay.
4-5 years ago.
Yeah, okay, ni 5 years.
Yeah, 5 years, lakini mimi nimekuja kupata hela baada ya kama 2 plus years mbele ndio nimeanza sasa angalau sasa nikaweka dola 100 nikapata faida dola 100. Unaona?
Yes, kwamba unaiona ile growth ya ndio.
2 plus. Yes, after 2 plus, lakini huko 2 and below nilikuwa naweka dola 500, dola mia ngapi, napata sifuri ya pesa. Mara na niache currency niende volatility, chapo iko pale.
Yeah,
Ona. Hii unaona tu uende stock chapo iko pale pale.
okay,
Until mpaka mtu unakuja kujifunza kuwa na discipline na vitu vyote ukavimanage, ukajua okay, sasa hivi mimi nafanya kitu hiki na hiki kwa reason hizi na hizi.
yeah, okay,
Then hapo lazima utapata uelewa wa kuweza kumanage trading. Lakini watu wengi hatuna hiyo. Mtu anakuja, nimesikia unajua forex bwana, unamfundisha leo unaambia hivi na buy hivi na sell, kisha anaweka dola 100, anasema noti ya 0.0, ameungua kama
okay. Okay, yes.
yangu, si napata tu hasara.
Eh,
Wewe wacha tu kwamba kuna hela, ila waambie kweli kwamba hakuna hela ya kuokota hata siku moja.
yes, kila like, yani anasema hakuna kitu
Hela unatafuta hela na wao wanatafuta hela, so lazima umakini wewe, kwa sababu wao wenyewe wanatafuta hela kwako.
yes, kwamba hakuna kitu cha bure. Nafikiri kuna mtu mmoja alisema yani nothing can come free.
Hakuna kitu cha bure.
Sasa wengi wanategemea
Sasa watu wanakimbizwa na demo, watu wanakimbizwa na demo, wanaangalia demo hizi za Instagram, mtu anaposti demo profit dola 10,000, ngapi?
yeah, yeah,
Sasa watu wanakuwa na ule mwamko kwamba aweke dola 500 leo awe rich overnight.
hapa sawa sawa,
Anakuwa rich overnight. Mimi nimeanza kuspend pesa ya forex, yani sasa nikachukua ile pesa ya forex nikanunua kitu, nikanunua labda kochi au kitanda au labda nikaongeza kompyuta ofisini kama miaka 2 3.
ndio. Yes, baada ya kuinvest time ya kutosha sasa yes,
Unaona? Muda mrefu na kusikiza akili na kuwa na discipline.
okay, sawa sawa. Sasa yes, kuna kitu ambacho sasa mimi nafikiri pia nimekipata kwako pia. Kuna mtu pia ambaye nilikuwa nazungumza naye pia, ni conversation hivyo hivyo, ni trader na yule jamaa ashafanya movement za Kenya sana.
Ndio, ndio.
Ehe, naye nilikutana yule jamaa nilikutana naye kabisa, ilikuwa ni Dodoma.
Kenya pazuri sana bro. Mimi nilikuwa napata mpaka client wa dola 10,000. Mtu anakuletea dola 10,000 kwa account na pato ni 40 60% na yuko free, hakujui, humjui, na unapata profit tu, akiwithdraw na kutumia hela yako saa hiyo hiyo.
Yes, hata yani yani ndio yani unajua mi naamini pia Kenya ni kuzuri kwa sababu mfano katika training za online hata za face to face.
Yeah,
Actually kwa face to face kuna client wa Kenya ni kama watatu ambao yani seriously walini contact na kusema kwamba watatravel mpaka Tanzania, watajihosti gharama zao zote, lakini wasome Elliott Wave. Unaona, wakasema changamoto iliyokuwepo ni issue ya corona, lakini they were serious to travel.
kabisa kabisa kabisa.
Umeona eh? Lakini kama unachokisema kwa Tanzania kuna changamoto ambapo sasa hata huyo jamaa anayesema nilikuwa nazungumza naye trader ambaye yeye amefanya sana movement za Kenya aliniambia bwana, Tanzania ni ngumu, na by the way nimesha quit kabisa kufanya business hii na Watanzania kwa sasa focus yangu ni watu wa nje ya Tanzania.
Okay. Ndio.
Unaona eh? Kwa yani ambacho wewe unakisema naona mtazamo ni ule ule, kwa mwisho wa siku nakuja kutambua kwamba ni kweli kuna hii industry ina bado kwa Tanzania ina changamoto.
Of course kabisa.
Yaani kuna changamoto ambayo ipo kwenye hii industry ambao Watanzania wengi labda wanategemea ni kitu rahisi, na ambapo sasa wanapotegemea ni kitu rahisi, mtu akiiona ile gharama anaiogopa.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa kabisa.
Na hicho kitu nina uhakika kwa sababu mimi kwa wale wanaohitaji training, yani sisi actually katika kama team basically huwa tuna part, huyu anafundisha part hii, huyu anafundisha part hii, lakini sisi tumezicompile zote kwa pamoja. Mtu anayetaka training tunamtumia sheet yenye guide ya content na gharama. Sasa mara nyingi mtu akiangalia zile gharama anakwambia, ah, naona hapa ni zaidi ya milioni hapa yani
Okay. Eh.
kupiga full, atapiga basics, atapiga strategy na kila kitu. Mtu akiangalia ile mkusanyiko mzima anaona ni kama milioni. Kwa hiyo wengi huwa wana doubt hivyo, alafu mwisho wa siku sasa anaweza kusema mimi nataka nifanye basics peke yake. Unaona? Yes, atafanya basics, lakini mimi ambaye nimekaa kwenye market nakuwa najua basics hata siku moja haiwezi kukupa return. Lazima ufanye advance, ufanye na strategy.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeona? Sasa wengi ndio
Yaani bro, yapishana sana na sisi ndo hivyo hivyo, tuna basic alafu tunaenda tuna advance alafu tuna grow alafu baada ya hapo sasa tunakuwa bega kwa bega mimi na wewe.
yes,
So mtu akiwa kwenye channel ya tunaweza tukafanya labda Friday, tulikuwa tuna utaratibu Friday, I mean Sunday tunafanya analysis kwa njia ya Zoom ya webinar.
mentorship. Yes, mtu ana yes, ndio,
So tunafanya analysis, tunajua next week tunakwenda kubuy Euro USD kwa sababu gani, au tuna sell au kwenye market kwa nini, au tuna expect, so tunakuwa sisi at least 3 months, unaona sasa unakuwa umeshaingia sasa, unachotafuta ni nini?
yes, okay, ndio
Experience.
experience, yeah,
Lakini mtu anataka basic, ambaye basic unaweza ukamfundisha overnight ikawa imeshaisha. Alafu akishatoka hapo anaenda na deposit $200, anachoma, anasema hii ni scam, ni nini, ni kubeti na nini na nini.
Yeah. Yes.
Kumbe hakuna kubeti, ni yani ni all about discipline na knowledge basi.
Ah, yes. Yani yes, it is business like other business ambayo itahitaji uinvest effort, uinvest knowledge, uinvest time.
Yeah.
Sasa changamoto
So watu kitu ambacho hawaelewi, wazungu wanasema knowledge first, knowledge first then money comes.
Yes. Okay, yeah.
Knowledge then pesa inakuja. Sasa mtu anataka knowledge alafu ameweka dola asubuhi amche dola 10.
Yes.
Unaona hakuna vitu kama hivyo, hizo ni ndoto.
Kwa hiyo yeah.
Lakini inaweza ikatokea, lakini nasibu hizo ambazo sio, yani huwezi ukawa blessed kiasi hicho.
Yani yes, kama ikitokea haiwezi kuwa consistent kwamba ukaendelea kupata profit, yani umeingia huna knowledge ya kutosha, yes, inaweza katokea ukawin, lakini haitakuwa consistently kwamba katika long run uwe una win.
Yeah. Kabisa.
Hapana, utakuja kulose chochote ulichokuwa umewin.
Na cha muhimu ni consistency. Yani hata kama unafanya ukitaka ku maintain $10 per day, yani ni kitu kikubwa sana bro.
Yes, yes, yes.
Kwambie mtu ni kitu
Ukiangalia katika long run itakuwa ni growth kubwa sana kama una maintain, hata kama ni amount ndogo.
kubwa. Mimi kipindi naanza na FX Pesa nilisema naweka dola 100 ya price. So hata nikikutumia nini, nikikutumia account nini wanaita nini hizi
Yes, ile portfolio
history za nani, mimi kwenye FX Pesa sijawahi deposit, yani deposit zangu zote since nimeanza sijawahi deposit zaidi ya dola 150, lakini ukicheki withdraw ni over $600-700.
ya yes, yes. Sawa sawa, maanake inaonyesha
Naona returns ni hiyo ni kwa FX Pesa peke yake. So hata Templar ile alikuwa anaiba, lakini mimi Templar ninazo nyingi kuliko hata ambazo unaona.
yes,
Na hiyo tuna trading kupoteza kupo, lakini unaangalia unapoteza nini ili iwe nini, unaona
yeah, ndio. Yes, kwamba hatima yake tukiangalia overall kwamba ndio umepoteza, lakini overall bado uko kwenye positive side.
kabisa. Na mimi ambacho kilichofanya nisipoteze ni consistency.
Yeah,
So naweza nikawa na plan zangu labda, okay, mimi kila siku nataka kwenye hii account nataka $10 au $5.
okay, sawa sawa. Yes, okay,
Hiyo account ya dola 100 nilikuwa nafunga tu $5 ambayo ilikuwa si trade currency, nafungua tu stock, labda nimefungua labda Nvidia au Pepsi au Coca-Cola. So kupata 5 ambayo yenyewe inaanza kufanya kazi almost saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku.
yes, yeah,
So 3 hours nishapata dola zangu 5, naachana na hiyo account ili kesho. So
okay,
24 inakuwa kama $57 tayari account iko 150.
okay, sawa sawa,
Umeona? So next I improve nikaenda $7.
okay,
Mwezi mwingine nikatoka $7 nikaenda 10. By the end of the day nakuta nashangaa nikikaa kidogo nimewithdraw dola 200, dola 300,
sawa sawa,
dola ngapi. So nakumbuka ile dola 100 ilikuja ikaungua by the day nilikuwa nili withdraw dola 300.
okay,
Alafu at the same time nikawa nimesell, nadhani nimepost kwenye Instagram yangu, nikawa nili withdraw dola 300 nikabakiza dola 60 hivi, 60 au 50.
ndio,
So nikawa na pending order ya AUD USD. Kawa sikumbuki hata kama kuna pending order. Unajua sometimes unaweza kuweka pending order muda mrefu sana. Kuna turning point ya AUD wakati.
yeah. Kama huja set ile time ya kuexpire order, kwa sababu sometimes unaweza ukaseti time kwamba ikipita masaa 3 mangapi expire isiweze kunani.
So
Sasa kama hujaseti itafunguka tena muda mwingine wowote.
sasa nilisell ya AUD USD CAD, USD CAD.
Yes.
Ukiangalia hapo ya USD CAD kuna ile point ya higher point kabisa ambayo ndio USD CAD ikawa inashuka. Mimi ndo sell pale. Nakutafutia kama WhatsApp na kutumia.
Okay. Okay.
So after kama 2 hours nikakuta ile $50 imekuwa tena 300. So kulikuwa katika nilivyochaji simu naingia kwenye system ili niweke order na shangaa account na dola 300 tena. Sasa nikawa surprise something ya 0.15, yani bro, wewe sijawahi kupataga excitement shangao kama siku hiyo, nilishangaa sana.
Uta surprise kwamba tayari trade imo inatembea.
Kama ingekuwa Mungu anatuonyeshaga mbele, ingeichukua ile order sasa hivi account labda broker. Manake ndani ya 2 hours candlestick mbili nilikuwa na dola 300 plus. Hizo vitu ya kwenye Instagram yangu zipo, nilimrushia link kama alikuwa ila kwangu zipo.
300 ndio. Okay.
Yaani ndani ya 2 hours nimetoka ku withdraw tayari na 300 plus.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Ile mawenge mimi nikasema labda ni error, ngoja nifunge. Unajua sometimes
Ukajua haijaload correctly. Unajua sometime inakuwa haijaload ile ukajua labda
yaani mpaka leo USD CAD inashukaga na ni mwaka na USD CAD inaenda tu chini, pullback chini.
hiyo na hiyo moja ya pair ambayo nafikiri kuna recording moja nilifanya by the beginning ya mwaka huu, nilionyesha moja ya pair ambayo nimetrade sana mwaka jana ni USD CAD, ambapo yani kuna siku moja ilisell ilikuwa amazing, yani ilikuwa iko very speed. Kuna structure moja ilitengeneza, it was I think triangle, ilikuwa ni triangle. Sasa ilivyokuja kufunguka ile triangle sasa kwa mwaka jana mwezi wa ilikuwa ni mwezi kama wa tano, wa nne, wa tano, wa sita hapa nakumbuka kulikuwa kuna session tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunaita review and projection, yani uhakiki na makadirio.
Hey.
Yani kila weekend tunajaribu kureview market imefanya nini kwenye past week, alafu then itafanya nini next week. Sasa nakumbuka moja ya review ambayo ilikuja kuwa amazing ni ya USD CAD, ambapo ilifungua ile triangle, yani ilisell haijawahi tokea. Kwa hiyo ulivyoiongelea, yani ulivyoiongelea USD CAD nimekumbuka, na hiyo video iko yani kwenye channel yetu, ukiingia kwenye Asam Forex nitakutumia link, utakuja kuona ile mwezi wa kama sio wa nne, wa tano, wa sita hapa, hii miezi mitatu ilifanyika ile video ya kusell USD CAD actually, na ni moja kati ya pair ndio imekuwa traded the most, yani kwenye nini trading view kule.
Hatari. Sawa sawa.
Oh, let me call this guy. Let me call this guy. Let me call this guy. He's taking off. He's taking off. Well, yeah. Oh, what is this? Let us go for the second time.
Okay.
Naona network ilikata hapa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulivyoizungumzia hiyo bwana,
Basi naomba nikuhold dakika kama moja eh.
okay, no problem. Oh, bwana, na hiyo issue ya USD CAD nafikiri labda ndio story tuliokuwa nayo. Halo. Nasema bwana, issue ya USD CAD umenikumbusha sana hiyo moment ya mwaka jana ambayo ilikuwa iko very amazing sana. Lakini sasa yes, nafikiri umesema unafanya mpaka stock, na nafikiri niliona pia stock kwenye posti yako, nafikiri mojawapo ya posti kule.
Okay.
Nafikiri stock, lakini kuna moja tena ya posti moja inaonekana ulikuwa kuna akaunti yenye balance ya $3 ilienda mpaka $60. Ni moja ya posti ipo Instagram, nilicheck.
Ya, sasa kuna ambayo pia ilikuwa ya $1
Ndio.
mpaka $200 pia nadhani Lisa alipost. Ni Instagram sipendi sana kupost, so nyingi anakuwa anapost Lisa.
Ehe, dola
Ilikuwa ni volatility
yeah, yes, of course nimeona
$1 ilikuwa ni volatility account.
I don't know, I think it was currency ile mli trade currency ile nafikiri ilikuwa ni $3 mpaka $60.
Yeah, so
By the way, ni nafikiri ni yes, ni akaunti ya Lisa ile imeposti hiyo nani.
$3 mpaka $60. Basi nadhani hiyo hiyo volatility. Sasa hiyo ilikuja ikaenda mpaka 90, alafu ikaenda mpaka 200 ndani ya kama 3 hours. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 Disemba, ilikuwa siku ya uhuru.
Ehe, ilienda mpaka 300.
Ya, ilienda mpaka 300. So hiyo ilikuwa tuko da na Lisa, alafu kuna party na nini.
Ndio.
Sasa tukawa tumeharibikiwa na gari, tukawa tumekaa zetu tu gate. Sasa nikawa na account ya volatility na $10 bwana. Sasa nikaona sasa hivi imekaa vizuri, nikaipata ikakataa kwa $10 ni kitu kwenye 75.
Ndio. Ehe.
Well then, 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 well then. Let me go. Let me go.
Niambie mkali.
Ehe, ndio bwana.
Network inasumbua, unajua niko naendesha sasa, kuna baadhi ya vichakachaka ukipita huko.
Ah, okay, uko safari.
Niko siko safari,
Ah, yes.
niko tu Arusha, lakini sasa kuna sehemu ambazo niko mbali kidogo na mji.
Ah, sawa sawa.
Pia nilikuwa na mzee,
Okay.
so nilikuwa nimeenda kwa change kidogo, ndo sasa ile nilikuwa naongea ongea naye nikakuhold kidogo.
Ah, ule muda ndio.
Nilikuwa simalizana naye, kwa hiyo ndo nimemshusha, niko njiani nageuka.
Okay.
Unajua mitandao yetu na yenyewe ukiwa unatembea haitaki
Yes, kuna maeneo ina misi kabisa.
ina miss, ndio maana sometimes inakuwa shida.
Yeah. Nimejaribu yes, kwa wakati fulani imekuwa haipatikani namba yeah, ilikuwa kabisa haiko kwenye mtandao.
Watu wanazingua mitandao, ndio maana juzi wamepigwa fine, sijui kama ulisikia.
Mitandao
Pigwa fine ya bilioni 30 kwa sababu wanachukua vocha zetu afu huduma ndo kama hivi mbovu.
huduma ndo hivyo tena zinakuwa za kubabaisha.
Bana.
Okay, sawa sawa bwana. Nafikiri
Sasa unaona huo usiku wa V75,
yes.
so hiyo akaunti yetu ya $3 ilienda mpaka kama dola 300 karibu na 300 huko ndo tukaitoa.
Ndo sawa sawa. Oh,
Sasa muda huu kwa live na mshikaji wangu mmoja,
ndio.
unajua nilikuwa namwambia tu tunaingia tunatoka, maana pia nilikuwa live kwenye channel. So na post tunatoka, tunaingia kama masaa matatu, ile mshikaji alitengeneza milioni 90 bro.
Okay. Ni index hiyo.
Next day aka withdraw. Mimi sijui, nashangaa ananitumia bana mashukrani manini manini. Akanipata inbox na kutumia, akanitumia picha ya Range Rover moja kali kinyama.
Ashaichukua.
Ananiambia nataka nikachukue. Sasa mimi sielewi. Kidogo jamaa ananitumia screenshot. Mshikaji anaitwa Ben. Ya nanili ya KCB benki kwamba ame request withdraw ya milioni 80 sijui na mbili sijui na ngapi. Nikachoka, ndio maana nikasema saa ingine hivi tunafanya for granted, lakini bro ni hatari.
Yeah.
Jamaa ali withdraw almost milioni 80 bro. Mimi akaniachia saa nikasema tu inshallah. Sababu hata lakini ilikuwa hatari sana. So
Alifanya magic.
mshikaji alifanya magic kubwa sana, kubwa. Alafu mshikaji
Ndio.
hata connection naye yani ilikuwa haijaisha hata masaa 5 haijaisha. Kwa sababu bwana mshikaji wangu mmoja da anafanya kazi DTB Bank.
Okay.
Sasa huyo alikuwa ni mshikaji wake. Kwa hiyo akaniambia kuna mshikaji wangu aisee tuna trade naye kule kibenki benki. Unajua benki pia wana trade.
Yes, I know. Yani ndo mmoja ya traders wakubwa ndo hao. Yeah.
Sasa akaniambia lakini mshikaji kuna watu wanafanya kazi trading room ila yeye ndo mpya mpya na hivi na hana nini na nini, kwa hiyo nitakutana naye na yeye ucheki naye mawili matatu na nini. Niko na washikaji wengi pia ambao wanapiga benki.
Okay, sawa sawa.
Na washikaji wa CRDB na washikaji wa DTB na e-bank ABC.
Okay.
Sasa kaambia fresh. Kwa hiyo mshikaji tulikuwa tumejuana hatuna hata masaa mangapi. Mwanangu siku hiyo hizo index zilikuwa zinakimbia. Alafu huwezi amini siku hiyo mimi sikutrade index mpaka sasa hivi tunapoongea.
Huja trade tena index.
Kabisa nikawa nimemwachiaga Lisa, sijagusaga hivi vingapi mpaka broker amekuja kubadilisha, mimi sijagusa index. Naweza nikafanya analysis lakini sio sijui, yani haiko kwenye roho si kwa nini, lakini sio tu kwamba siwezi na nini, lakini unajua kuna vitu unaweza tu ukawa unaviona lakini una appetite navyo.
Una yes, yani kabisa.
Kai kuonaga mtu anakula kuku alafu wewe unaona kinyama
Kwa sababu yani umepoteza, yes, umepoteza appetite yake kabisa.
inatokeaga hivyo kwenye market hiyo ina happen. Ya, sijui kwa nini, lakini of course mwisho, siku yangu ya mwisho ndio ilikuwa tarehe 9 Disemba 2019 nadhani.
Ndio ulipozi trade.
Ya, so nilitrade volatility for the last time na tukapata hiyo pesa, so kesho yake tukatengeneza gari na nini, tukapata na hela ya mafuta na hela ya kukaa da siku nzima nyingine, alafu ndo tukarudi zetu Arusha.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Lakini just to check issue ya nani ya Kenya bwana, wewe kwa experience yako, utofauti mkubwa ulioko kati ya industry ya Kenya ya trading na Tanzania, kwa sababu nimejaribu kufuatilia, basically naona industry kama iko active sana, na niko na watu wa Kenya ambao nafanya nao contact na nini, lakini na expect moja kwa moja ni visit. Labda wewe sijui kwa experience yako tofauti wake mkubwa ambao unauona kati ya kule na huku unaweza kuwa ni kitu gani?
Okay, sawa. Mimi wa Kenya nimefanya nao sana na sihisi kama kuna utofauti mkubwa sana, ila utofauti upo
Ndio. Ehe, sawa sawa.
au tofauti unakuja kwenye IQ
Ehe.
capital.
Okay, sawa sawa.
Capital. Unajua wenzetu wa Kenya
Yeah.
pesa yao iko juu.
Yes, yeah.
Time unamwambia mtu kitu kina cost $50, akiangalia $50 anakuta labda ni 1500, 2000 ya Kenya. Very simple.
Sawa sawa.
Ukimwambia mtu $50 ni 120,000 mpaka 130,000.
Sawa sawa.
Mtu anafikiria kweli, hapana.
Sawa,
So hiyo pia ni moja ya factors kwamba pia currency yetu kati ya pesa, I mean, hello,
eh, eh. Ndio, nakupata.
pia nguvu za kipesa yani kati ya Kenya na Tanzania pia inachangia.
Inachangia sawa sawa.
Kenya ya Kikenya mtu kutumia 20,000 ni very simple kwa sababu yani I sound scared kwamba scared kwamba mtu anaona kutumia,
Eh, sawa. Eh, eh, sawa sawa.
unaona. Ni factor ya kwanza. Factor ya pili pia ni mambo ya IQ.
Ehe.
Unajua Kenya kibiashara pia wametupita, nikifikiria kibiashara pia wametupita.
Eh, wa
So Kitanzania tunaleta mambo ya kukurupuka, mambo ya nasibu, yani mambo ya mizengwe kwamba mtu alikuwa na 3,000 ameamka kesho ameshinda biko milioni.
eh, eh.
So tunataka pia hivyo. So hiyo ni kwenye masuala ya IQ. Alafu kitu yani nahisi ndo vitu ni vitu vichache tu, lakini vitu vingine vyote wako wote ni binadamu wa kawaida wana, lakini sasa issue inakuja hapo.
Eh,
Mtanzania ukimwambia bwana kitu fulani ni $50, akiconvert nakuta $50 Mungu wangu ni laki na,
eh, laki nanga ana
lakini Mkenya akiconvert $50 anakuta ni 30,000. Mimi kwenye namba hii tuna namba hii hiyo.
na kwa sababu
Alafu kitu kingine pia tuna changamoto ya lugha,
nakumbuka yes,
kwa sababu unajua wanaotaka kusoma forex wengi sio kwamba wamesoma, wachache wanaweza wakaelewa.
yeah.
So mtu mwingine mambo, kwa sababu pia unajua forex kufundisha kwa Kiswahili kuna vitu tu lazima utakuwa unaona.
Oh, yeah, huwezi ukaitranslate yote.
Na kitu kingine pia challenge kubwa ambayo inafanya soko la Tanzania linakuwa gumu, watu hawasoma, Watanzania hawasomi. So
Hawapendi kusoma ndio.
kama unamfundisha yani umtafunie kila kitu, unajua Watanzania hatusomi.
Nataka umpeleke straight.
So Watanzania hatusomi, unaweza ukamfundisha mtu kaambia okay, wewe si ndio umetaka basic, haya forex hapo, unaona Forex Bible hiyo hapo ni PDF la Forex Bible.
Eh, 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 eh.
Yaani ukitaka kumchosha Tanzania Forex Bible haki ya mama hata
Eh, the candlestick Bible.
na ukijua hajasoma uje tu muulize maswala pia page 2 kwenye hata muulize major currency pairs ni vipi, hajui.
Alafu yeye
Na mara hajasoma, maanake ni page ya pili tu kwenye Forex Bible. So kama page ya pili hajasoma unafikia atafanya
anachotaka tu straight ajue namna ya kuplace order.
haya kufanya, anabaki anaanza kusema oh ni scam, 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 scam.
Eh,
Lakini changamoto pia ni hiyo kwamba sisi yaani hatunaga ile hamu ya kujua kwa kupitia kusoma ile kwamba okay lazima ni message.
eh, eh, eh,
Lakini kwa Wakenya unaweza ukampa mtu PDF, kesho yake unapitia okay, kwenye PDF nilipitia hichi na hichi inamaanisha nini, New York session ndio ipi, itakuwaje?
eh, yes, eh, sawa.
Kwa hiyo sisi, lakini Watanzania hamna, hawezi hata maswali.
Hawa-
Kwanza ukiwa wetu unafundisha kwa mtindo kwa kuuliza maswali hawataki.
Hawataki, wanaona wa challenge.
So mimi ndo changamoto nilizokutana nazo, lakini kiukweli soko la Kenya very simple, yani hakuna ugomvi na mtu okay.
Eh, eh, eh,
Labda kifano kama mimi investment inaanzia $500, okay, $400, yani hata uwe na 450 sikuchukui.
eh, sawa sawa.
So condition yangu ya investment ni $500, alafu unatakiwa kulipa $55 kwa ajili ya kwa ajili ya kusubscribe service.
Eh,
So hiyo dola 50 ni nje ya makubaliano, hiyo ni kwa ajili, kwa sababu mimi naweka MB, naweka ya natumia muda pia kufanya analysis na nini.
Sawa. Muda.
So hiyo dola 100, hiyo dola 55 ambayo ni kama 130,000, hiyo ni nje ya kila kitu.
Ya, sawa sawa.
Hiyo ni pesa yetu sisi kama sisi, yaani hiyo haihesabiki, yani hiyo ni kama ada na ya kupeleka kule. Kwa hiyo tukianza kutrade labda imeshafika Friday, tuna faida yetu dola 100, tunakula, unachukua dola zako 60, unaturushia dola zetu 40.
Ndio. Sawa sawa.
Ya hivyo ndo conditions zinaenda. Kwa hiyo kwa WTZ mtu anaona
Anaona ni ngumu hiyo.
nachukua 60%, 40%, alafu bado tena nimpe dola 55, lakini Wakenya ni yani chapu, yani kwa bro, yani chapu kuelewa nini, na naona magraph fresh.
Anaiona performance yako vizuri kwenye market, ana nani.
Yani bro, mi kuna kipindi nilikuwa nikiangalia line yangu ya M-Pesa hivi mpaka nashangaa, yani chap, yani chap tu namwambia hivi dakika hiyo hiyo nashangaa message ya Safaricom hii hapa, dakika hiyo hiyo, hakuna mambo mengi. So ni utofauti mwingine kati ya soko la Kenya na Tanzania. Tanzania watu wana ule utani, utapeli, sijui ni kitu gani, na mtu anajitafutia na kutokana na sana kwa pesa.
Yeah. Na yes. Na,
Mwambia mtu pia, alafu akiconvert anakuta da, mbona ni milioni 1 na nusu.
Anaona kwa sababu yes, nafikiri mfano kuna nini Nairobi School of Forex.
No.
Nairobi School of Forex bwana, wale jamaa pia niko na contact nao. Mfano fee yao nafikiri ilikuwa ni around kwa Tanzania ni inakuwa ni kama kitu kama 1,600,000 I think. Unaona? Hiyo ndo fee yao moja kwa moja mtu anasoma kozi ya forex.
Yeah, of course.
Sasa nikasema bwana, kwa gharama hiyo hivi na watu wanawafundisha watu wako wana attend vizuri kabisa. Nikasema kwa fee kama hiyo kwa Tanzania huku angempata nani?
Sio rahisi. Sasa bro, naomba nikupatishe manake niko highway.
Okay, sawa sawa.
Niko highway alafu najua ukiwa na drive na simu na akili na meza na simu. Sasa mimi nitatest namba, tutawasiliana kesho.
Okay, sawa bwana, mi nashukuru kwa time yako, wewe tutachekiana,
Sawa. Sawa.
share experience zaidi bwana.
Sawa, basi tutaongea.
Aya, asante sana. Aya.